Anakaa tu
Kwani huyu msee ni puppet ama?
He's 70 years.
70, bro.
Asi anaweza rule.
Eh?
Anaweza rule.
Na, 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 na.
Msee anaambiwa test mic, ana test.
Na, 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 na.
Anaitest nikaa
Siku moja tunafaa kufanya finish the lyrics to the song na kama umalizi pilipili.
Hiyo challenge.
Pilipili.
Ah, by the way, yes. Si mseme kwa group, mbona mnamnyamaza?
Na si tumesema hapa tukiwa sisi wote.
Eh? Iseme kwa group. Mi as far as I'm concerned sijaisikia.
But juu ya games tulisema zitamake juu ya nini?
Games is a go. Je?
Juu ya sound, like
No.
Audio.
kama Spotify ya audio.
Games za visuals. 'Cause unaona hizo ndo vitu zinaza flow na TikTok.
So tunaweza juu si shai mention nikasema hivyo.
Zina flow. Hiyo tumeipea go ahead.
I think try mention.
Shai mention ikasemekana hivyo.
If you have an idea whatsoever, hata Musha alikuwa anadai tuanze hivyo. It's a go.
Next time tuko na kama mbili.
Yeah, it's a go, it's a go. No.
Mtu weke hapo reggae.
No hala. Azi reggae ni ngoma ya kinyozi.
Boy, bye. Ay,
Siwezi
Sikiza message manze.
imagine. Hiyo hata
siwezi vibe na reggae, bro. Kuna msana vibe na
Sikiza message.
Reggae ni message.
reggae hapa.
siku ingine tumeenda
Ai.
Heavily.
nini Sanford after kurecord. Imagine na anasikia njaa. Then akozeza this place is so ghetto. Tunamwambia okay basi twende place ingine. Imagine anasema ati lakini sina do but this place is so ghetto. Hadi niko like bro.
Cool kid.
Na venye hizo fries zina slap.
Broke cool kid.
Ah, Sanford for days, for
Sanford. Kwa
Azi lakini ghetto.
days.
unapenda wapi?
Hadi nyi mnajua.
Unapenda kwa azi, nyi ni nani?
No, si hatujui hiyo story.
Ni wewe.
Hatujui hiyo story manze.
Unapenda kula wapi?
Sijui by the sijui hizi ma restaurants tao sana sana. But mi ukula hii inaitwaje? Nimesahau jina, but it has nice food.
Iko wapi?
Tuanze.
Inaitwa wapi? Sijui jina hii place.
Ajui una waste time. Hapo una waste time.
Pali mas nini mamat za nini ukuwa kasa. Karibu na archives tu hapo nini. Unajua Cookie House?
Hapo hakuna mat za kasa.
Hizo sides tu hapo.
Ni beza ya chipo ama food food?
Food. Iko na chipo, iko na kila kitu. Hadi nishaipata namba ya waitress hapo.
Sijui. Okay, that is so
Too much, too much information manze.
Ni vile alikuwa na smile sana.
yeah. Nani alikuwa smile?
Oh, waitress, excess. Ile ni hadi hawezi kosa kunotice. Hadi akaniuliza, are you a star somewhere or something?
So that's some wishful thinking, but
Wewe
yeah.
Nikamwambia zi.
ndo ulimuulizia namba ama alikupea tu?
Asante.
Akwani angenipea. Si nilimuulizia, nilimwambia weka namba yako hapa.
Oh.
But sasa ako na chali na bado ananitext, hata haikuwa ina make sense. But ni kitu
Noted.
Intro, intro, intro.
hii stuff imeanza.
Kitambo sana.
I thought hata tungeanza hivyo, tungeflow tu hivyo.
Imeanza?
Tungeflow hivyo vile alikuwa anaongea.
Okay. So nani ana introduce mimi ama nani? Chris ama Lorraine?
Wewe.
Chris, do us the honors.
Wewe anza.
Nianze tu.
Yeah.
By the way, mimi sinanga intro, naongeanga tu.
Si ndio hiyo, do your thing.
Hata venye tunaongea hivi, intro ishaanza.
Kaende kaende.
Kaende kaende.
Anyway,
Kaende kaende.
it's been a while, maze. It's been a while. That's what she said. It's been a long time. It's been a long time coming.
Wow.
And as you can see, Caveman hayuko hapa manze. Kidogo kidogo tuseme tu ile story real. Unajua si hatudanganyangi. Meno inamuuma. So if you're a dentist,
Sikuwa nafaa kucheka but
apate sponsorship jameni.
See, trust me, it's been worse. Kuna time ingine Kevman alikuwa amemiss for different reasons. He said it and it was worse.
I don't know which guy huyu mjamaa anakuanga na connections za medical services na zinakuanga very wrong.
kuna vile umeisema tu imetoka vibaya.
Yeah, so maze kindly
Manze inakaa ni kaa ni joke.
Maneno imetoka kama joke.
kama umesomea hapo med, reach out to Caveman because he's making the wrong moves all the time bana. Eh? Hii discount haikuangi worth it at the end of the day. So nini?
Mbona unamwaibisha sasa?
Juu hadi mi namshangaa. Juu hakuna venye you just have bad luck kila time unaenda medical services, it turns out to be something worse.
Umemwambia in private imeshindikana mpaka sasa tumeona we put it out there.
Wacha nimwambie bro, wacha kutafuta discount.
Kai.
Anyway, unfortunately he couldn't make it to this episode, but as always we have vibes, and come to think of it, we have Lorraine with the vibes in the building.
Hi.
What's up?
Mi niko fiti, nyi mko aje?
Mi niko poa. Feel good sitting next to a fine gentleman.
Thank you.
Mama Kapua, asante.
Yeah, thanks.
Thank you for the...
To the left or the right?
Thanks.
Specify.
Nikisema fine gentleman for today ni moja tu. Ni moja tu.
Damn.
Poleni my guys.
Ni moja tu to my left.
Thank you.
Okay.
Thank you, thank you.
Na nilisikia ni wa Arsenal so.
By the way,
Inaweza work.
Kuna chemistry already.
sha build up.
Already.
Juu ya meza, juu ya meza.
Hit it up.
On top of the table.
Yeah.
Lol.
Yeah, so Chris Baby, the whole package here. Mi na feel guest ajiintroduce. Tumezoea Jeff.
Yeah. Go ahead.
Hii package yako by the way tumengoja ikuwe delivered for the longest
Wakatana.
Si ndo hii hapa.
time. Ndio inafika.
Anyway.
Moving to the hot topic.
Oh.
The hot, hey guys, come on. Hata mjai sema hivyo bwana.
Manze, what?
Over you?
Hadi ana blush.
Yeah. We, hadi
Over you?
Tebu mpepete hapo.
nimesahau introduction manze. Nimesahau niseme nini.
The hot topic.
Anyway, thank you so much. My name is Evans. People call me Mutesh. As they've said, I've been watching the Innit podcast for a while. Nilikuwa manze ikiformiwa hizo early stages kwa ilikuwa one bedroom pale Kawaskari.
Humble beginnings, yeah.
Bedsitter bro.
Bedsitter.
Kwa bedsitter.
Bedsitter.
Si lazima useme.
But anyway, wametoka mbali na I really appreciate. Nikasema Jeff amekuwa akiniambia, lazima ukam kwa podcast. Namwambia, kipata hiyo ya ticket, unajua ukiendanga huko ni rahisi kurudi ndio ngori.
Yeah. Yeah.
But yeah, nikamwambia I'll definitely make an appearance and
Mmesikia guest wetu akuja na matatu. Alitafuta air ticket.
Alikuwa mna ticket. Ticket manze.
Air ticket.
Lens.
Yeah.
Lens. Gosh, I love where we are heading. Where we are headed.
So just to clarify, I was a student in the UK. So Jeff akani approach, akasema the Innit podcast wanted that kind of perspective ya wase wako majuu. So nikasema yeah, even if mi sikwangi msee wa kamera, nikasema I'll do it for you guys.
Oh.
Yeah.
That's so nice.
Oh.
Yeah.
Yeah. I mean, nani adai kutoka Kenya sahi? At this moment.
Greener pastures manze.
Any opportunity you...
Yeah, manze.
Me personally sai kwenye nimefika nasema opportunity yote tu ikikam.
Unakimbia nayo. Run Murife.
Run away.
Run
Hii kitu.
hivi tu.
Yeah, so umetuambia you're from Leicester.
Yeah, so I was studying in Leicester, which is like 1 hour away from London, using train.
Mi ningejuaje bro?
So Thika Road.
Najua tu Thika Road.
Yeah.
Calm down.
Yeah, so I was doing my master's. I finished here in UN. I did my undergrad here. Hiyo time ya COVID ikafika, tulikuwa so confused. Personally, sikuwa na direction. That was the worst time to graduate, by the way. Juu kila company ina downsize. So my parents approached me, wakaniambia, there's this opportunity, maybe if you want to continue the studies, you can do it. And I really appreciate them. They really pushed me that time. Ndio nika-apply hizo mambo za majuu. Juanga hiyo time hautakangi kuambia msee unaenda majuu ndo wasilale aseme, msee anaendaje majuu?
Manze.
Na usijinx.
Visa
Manze.
Utaweza kujinxia.
kwa unaenda kwa embassy unaambiwa, unfortunately your visa was revoked.
Haiwezi make.
So hata nilikuwa naambia Jeff, like the ilikuwa 2 weeks before I fly, saa zenye mambo zako ziko ready,
Na kuna kitu inaweza change.
inaweza change. Yeah, so that's how I ended up going ile tu with my parents' support. Nikasema it's a good idea and I don't regret it as of now.
Yeah, that's nice.
Yeah.
Lucky you.
Sasa hii degree ulimaliza at what age?
We
Sema tu ile venye iko.
venye iko,
Kuna watu bado wanafanya degree na wame
by the way, kitu naweza sema ni kila mtu tuna pace yake. Mi hiyo time I think parents wangu walikuwa wananiambia, time inafika ya sisi kwenda retire and stuff. So akaniambia just take a course yenye haitakusumbua na yenye utafanya in the shortest time possible. So hiyo time nikaangalia nikasema since I'm interested in this field of diplomacy and foreign affairs. Nikasema acha niende hiyo topic, hiyo sort of degree, which fortunately I got in. Nikafanya within 3 years nilikuwa nimemaliza.
Undergrad.
Yeah, undergrad. So at around 20 ndo nilikuwa na graduate.
Years, by the way.
Damn.
Degree. 20.
Ulimaliza high school na 17?
Degree.
Yeah, nilimaliza 17.
Oh.
Manze, kumbuka Jeff akipata ID yake ananiflosia manze. Mi bado sijaona.
Ona mfloss ya van shule.
Mwambie wo uko Leicester, wewe unaenda na electric
Hey.
Yangu ni 35.
train.
ID ni kitu ya kufloss.
Yako Futsubishi every other day.
Unajua, yeah, but yeah, so hiyo time ilikuwa feel young manze. Kila msee ako na ID, wewe ndio uko hapo, bado uko okay.
Oh, what?
At least mandevu zilikuwa zimeanza kumea, but watu wako wanajua.
Nilinyoa mandevu zangu, by the way, guys.
Yes, yeah. Nilimaliza 17.
That's nice.
Sio ni degree umemaliza at 20.
Yeah.
Uka pursue kufanya masters pale Leicester.
Yeah, I pursued to do my...
And that's at what age umepata hiyo masters?
I got it when I was 22.
Hey, jameni.
Damn.
Life is moving too fast, by the way.
What am I doing with my life?
But kila
Same question I asked myself.
But vile amesema kila mtu na pesa yake.
mtu na pesa yake, manze. Kila mtu na pesa yake.
Kila mtu na pesa yake.
But they attend.
But at the same time, hey, your peers are feeling intimidated.
When I meet with my peers, I think they are doing well in their respective fields, in the sense that I feel any inferior complex.
Mm-hmm. Na Jeff?
Jeff pia yeye anafanya move zake
Haya
Uko sure Jeff
manze.
mambo yangu.
ako sawa?
I mean, niko sure Jeff ako poa.
Haya mambo yangu bana.
Yeah, Jeff, hata ndio nilikuwa namwambia hii venye hii podcast imegrow manze, ni kitu you should be proud of, and the crew manze.
Mm-hmm. Nice.
Juu I'll take time, juu watu huona masomo as kitu end all be all, but times are changing right now, and you can see other people getting revenue
Yeah.
Yeah.
with other source, which is not necessarily book related ama degree related.
Yeah.
Unaona tu mtu anaomoka juu alikaa chini akasema acha nibonge kwa mic. Na anaomoka.
Ama need to work. One way or the other, you know.
Yeah.
Make it happen.
Yeah, make it
Just make it happen.
Make it happen.
happen.
Yes.
Na sasa ulikuwa unasoma ukiwork pia
Yeah, so so the purpose here. Okay, let's acha nijiongelee tu. Kwa watu wako na
From the introduction, maze, eh?
acha nijiongelee. So maisha ya huko unaweza pata si one size fits all.
Yeah.
Unaweza enda huko nini yako tu inafunguka. Mi nili struggle at first because kupata job, okay, job ziko, but uta have ku go through processes zingine zenye uta have kuvalidate mbona wewe ni citizen wa your country. So in the UK, kawe ni student, you only allowed to work 20 hours per your visa. Hata hiyo ndo una agreeing ukisign hizo document. Nasema 20 hours per, yeah, 20 hours per week in that sense.
20 hours per your visa. Oh.
So huko normally work life inakwanga you paid hourly.
Hey, hiyo ni poa.
Yeah. So ukiwa na job yenye inakulipa let's say a certain amount an hour, so kawa unafanya job haufai kuexceed your 20 hour threshold.
For the week.
Yeah, for the week. Na ukiexceed you're at risk ya kuwa revoked ama your visa ikwe ina ichukuliwa na embassy, because you've already given them the assurity that uko na funds za kukeep going. Because before you get that kind of visa, lazima upeleke your bank statements. Okay, your guidance, mi siko na bank statements hizo, but your guardian's bank statement uoneshe in this 1 year ama 2 years ama whatever time your course takes, I'm able to sustain myself even though sina your job. But mimi personally nilikuwa nimeenda huko in the sense ya seek greener pastures, so I needed that kind of job. Nile my parents waliniambia, I'll give you this push, ukifika huko just try find your own path and seek your own way. So as I said, I'm really grateful for my parents. Hizo first 3 months ilikuwa najaribu ku get my feet on the ground, kuona venye naweza pata job, which fortunately I got, because there are so many opportunities there. And if you go With that open mind, hawezi kosa kitu ya kufanya. Hivyo ndo mi waambia watu, ukienda na open mind hakuna kitu ne.
So
Mtoto
Yeah. The sky is the limit.
it just took you 3 months. Unajua kuna watu wengine nimesikia mastori, "Oh bro, sijui na take time, nini nini."
Inakaa kwa
Wewe 3 months ulikuwa umeland.
3 months is very long.
Hauamini.
Eh, it's very long.
Yeah, given the fact that your visa is only like 1.5 years.
Ah.
Yeah, because master's program inachukua that long. Inachukua 9 months, but you're given 5 months ya kugraduate and hizo stuff. So 3 months nilikuwa nimeona, nimechelewa manze. Na
Take your time.
so but fortunately nikapata some friends and they were able to guide me to the correct places. Hizo circle tu na hang out nao huko ndo hata ku guide to the
Wase tu na mituko, si ati ni wa Kenya, by the
yeah.
Hakuna mtu ulienda kama unajua huko.
way.
It was a funny story. Hiyo time nilikuwa naenda huko, I didn't know anybody. Hiyo time na apply visa and stuff, no one at all nilikuwa najua. But ikafika time tu within one week to my flight, yani ya kwenda huko, nikaona tu my parents ama my dad ananiambia, "Ah, there's somebody will pick you up at the airport." Juu mi nilikuwa nishapiga hesabu ya bus, nasema, wa acha nitachukua bus,
Enda
Manze.
nakaa nikipotea manze itafika tu, heri tu nifike Leicester, nifike shule. So hiyo time sikuwa najua wasi. So fortunately my dad had like a connect huku mwenye alikuwa ameishi UK for a long time.
Connections muhimu, bro.
Yeah,
Sema hiyo part, bro. Connections muhimu.
so oh,
Tafute watoto wako. You see what fathers are doing for their kids.
Hmm? Ah, my kids have an uncle who's in the UK.
Nice one. Nice one.
So ikafika hiyo time ya kunini kwenda UK, nikawapata as in wananingoja tu Heathrow Airport, wananishangaa, ma strangers mbona wananingoja hiyo time yote, sijai wa meet, sijai fanyia kitu.
Hata hujawai wa meet hiyo.
But niliget kulearn a valuable lesson in the sense that kindness inaweza kuwa too contagious, in the sense that venye mi walinifanyia hivyo, walini prompt nifanyie msee mwingine a good thing. So juu wako a must ati wanikuje sijui wache day yao juu wakataa juu
Kweli walikuwa na chesa kukataa.
Yeah.
huko time is money, like literally time is money. Ile hauna hata laxity ya kusema ati na take day off juu unalipwa per hour na ukisika ufanyi job ulipwi.
Yeah.
Yeah, so that's what I really appreciated. Now that family is the one which I made sure that I connect with and grow with. Ndo akanitafutia hizo side hustles, my opportunities, na I really appreciate them.
Opportunities.
Yeah.
Lorraine, umesikia? Kindness is contagious.
Anyway, so transition ilikuwaje? Of course, I feel like especially for unajua for madem, it's easy for them to talk like exactly what walikuwa na go through during that transition. So how was it for you as a guy, knowing that umeenda huko, people have a lot of expectations from you, wanadai umake it haraka ndio pia we usaidie, like how was wengine, how was that transition?
Nyumbani.
Manze, wewe umechapa maboys wako ka Chief Jeff. Kuna pressure nyingi.
Kuna pressure mingi. Transition, naweza sema sikuwa na hiyo kind of weight on my shoulder ati naenda huko kufungulia watu mlango, in the sense that hata venye nilienda ilikuwa tu chini ya maji, ni ile tu watu wananiona tu niko huko.
Shtuka ala.
Guys,
So hiyo
Lini?
Mutesh wameomoka. That's what he's trying to say.
si hivyo, si hivyo, but ilifika tu hiyo time yenye naelewa kuna watu wengine juu I got close with people who had that kind of weight on their shoulder.
That's what
Juu you can imagine umeenda kufanya your postgraduate at that age, obvious unapatana na watu wako way older than you, na ni ile unapatana na mtu anasema, mi hii degree sifanyi juu yangu. Juu ukienda huko you allowed to bring your children and your car dependents. So unapata tu like a random guy from an African country amekam tu na familia yake, amechukua tu course moja, aseme at least nifungulie milango ya watoto wangu. Juu manze, mi age iko inaniruhusu ni so yeah.
Ulienda peke yako? Haiko ina, okay, it's understandable.
So hiyo time ndo nika get to understand that the value of having family and caring for somebody.
Juu una sacrifice juu hiyo time una imagine unajilipia visa, afu unalipia watoto wako visa and your wife.
Bana.
So na siwezi sema personally I understand that your weight on their shoulder, ati kuna msee nyuma yako anaku but niliona hiyo first hand
Nategemea.
Okay.
na niliona venye walikuwa na hustle wanafanya kazi, pia mi ikani motivate niendelee nao kufanya hizo. Hizo ndio kind of circles nilikuwa nazo. So naweza sema it's a real thing, but siwezi ongelea personally in the sense of that.
Okay.
Unajua, in this podcast, I'm not sure if any of us have ever traveled beyond Kenya. Ama to verify tu hiyo story haraka haraka.
Maybe.
Juu tunaweza kuwa tunachapa story hapa. Mi sijaenda first of all, so
Hata mi sijaenda nje ya Kenya.
I appreciate that. I appreciate that honesty. Lorraine, Uganda I
Bora sema.
Sijaenda.
count by the way, or TZ, hiyo I count. Pali naweza enda na gari. We wacha.
Ni nini nashangaa mbona ameniingilia na
Basi bora ametoka, amevuka boda. Ndo
Juu nashuku dem amefika UG, siko sure.
sijajibu, like relax.
Umeenda wapi?
Sijaenda.
Si ndio? Na ilikuwa
Sasa ni nini na si amekubali?
expressway, mmepitia hapo expressway hii ya Kenya tu hapa Nairobi.
Mi nimepitia.
Ukienda wapi wewe?
Wewe jua nimepitia.
Should be investigated bana.
Najua mbona amekuuliza hiyo, juu his first time was on Thursday na nilimpeleka.
Ulimpeleka?
Na ilikuwa wewe. Ay, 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 ay,
Alikuwa
Umjamaa ameacha
ay,
fascinated.
expressway ka inajengwa bana.
ay.
Ati ashapitia expressway. Mie nimeona the whole process sijaipitia.
But yeah, alikuwa
Umepitia expressway?
Ujai mara kadhaa.
nilikuwa namuuliza, ai,
Lakini wewe unapeleka sister yako majuu
I know, like
expressway
nini nini.
aje
aje manzi? But anyway, alikuwa fascinated.
Bro.
Unaona watu
sana.
Wewe wacha bana.
Hujaingia tu kwa ubao useme, "Hey bro, pitia hapa kidogo, acha ni
alikuwa anachukua hadi
Nikienda airport sikwangi nimechelewa sana, ndanga tu na
kuongezee."
Na normal.
Oh.
normal.
Ah, okay.
I know how to keep time. Umeona watch yangu? Kuna msee ameona watch yangu?
Just wow. Inakalia poa though.
Thank you. Thank you. But anyway, Mutesh, venye ulifika hapo Leicester bana, you've left your friends in Kenya. How do you start over manzi? Hiyo ndo kitu inanilemeanga manzi. Sina hata mabeshti wengi Kenya. Sana nashangaa nikienda majuu itakuaje bana. And at the moment, so many youths are focusing on going abroad. Hadi kulikuwa na history ya Uasin Gishu.
Yeah, I saw it.
Sijui nini nini, they have been sponsored some students. Of course, Kenya being Kenya, wamekula some funds, wanaambiwa cheki, hamjalipa nyinyi, endeni omba.
So yeah, Finland, yeah.
Yeah?
Hata time ya kuapply nini green card, the number of millions of people walikuwa wameapply hiyo green card from Kenya. Hadi kulikuwa na whole conversation, kwani kila mtu anadai kutoka huku, which is the reality.
Anataka kutoka Kenya. Yeah, I remember. I mean,
Uli apply?
Oh, don't worry about it.
Chris, uli apply?
hata sijawahi.
Mi nili apply, as in, kwa nini kitu ya kuficha? By the way, munichague by the way.
Mtu chaguliwa.
Yeah.
Oh.
Mtu cha si inakuanga random mama.
Inakwanga by the na inakwanga luck, haikwangi ya
Ni kama lottery.
Yeah. Exactly. So, Mutesh nimejuana naye from the ground banze. So like umejipeleka UK. Unajua si tunaitwa Innit Podcast, but we don't say in it a lot. The word is derived from there by the way.
Ine.
There, from there, yeah.
Kila story unakwanga nini nini in it bro, eh? Ama brav.
Ngoja kwanza, nashuku Jeff angekuwa ashapata accent by now.
right?
Hey, by now.
But
Vile mteshana.
Ay, kitambo sana. Kitambo sana.
Hata hizo 3 months. By the time unapata job.
Unaweza ongea na hiyo accent.
By the time
yeah, lazima uishi huko five plus years.
For some time.
I can try, but nah.
unaipenda?
Inakuanga hard ku understand sometimes, in the sense that wanaongea tu haraka, unasema wa mse
Yeah.
Unasikia tu brav.
amesema umechukua tu brav.
Na in it.
Aki una mgauge na tu facial expression ndio uone kama amekasirika ama ako in a happy mood and stuff. Oh, so I think ulikuwa umeuliza hiyo ku make friends.
Make friends.
Yeah, manze, like where do you start from? It's a new environment, people are new. Hakuna Lorraine, hakuna Chris. Unaanzia wapi?
By the
Unaweza miss Lorraine sana.
Mbaya.
Kabla upate mtu wa kusumbua huko.
Lorraine, you're my guy, manze.
Kata hiyo.
My guy.
You were saying?
Oh, so I was saying, how I started is by making friends with people in class, because hapo ndio the easiest way ya ku make friends.
Haikuwa easy because watu wametoka different cultural backgrounds, wanatoka wana believe vitu different, but you just learn to accommodate them. I will agree to some of their things, but unasema, for the sake of me surviving here, let me just accommodate them, because kuna vitu pia zingine wao agree na wewe na inakuwa sort of hiyo friction. Na trying kuavoid hiyo friction in the sense that kitu kaa
Sema venye iko. Najua kenye unataka kusema. Sema venye iko.
Kuna some controversial topics zenye as somebody from this country sometimes you don't agree with, and you're like, "Eh, situongele tu story ingine manze," juu inaweza cause ka sort of friction and ina lead to na lose connection, because that's an open society where everybody has the right to express themselves the way they see fit.
So you rather accommodate to their customs.
Nawezi wa Not accommodate ile in the sense that if you don't inaitwaje, ka ini affect, sina haja ya kuispeak out in the sense that if it doesn't affect me, why should I start bashing them and start and so it
Venye Queen alipass ulikuwa ulikuwa down, yani ile si, yani nakwambia bro uko poa.
Well, by the
Nasikia Queen amepass.
By the alinipigia na niambia hivyo.
Ulicheck in. Walai.
Alinipigia na niuliza by the
True story.
By the way, Queen manze inakaa imewapeleka mbio manze.
Inakaa tu such a Jeff move.
Yeah, you have to, maybe ako affected. Always jua.
Personally haikuna affect, but ili affect watu wenye walizaliwa huko in the sense that hiyo stuff wanai hold dear in their hearts ka sort of heritage symbol. Hata ungeenda hiyo place wanaishi, lines zilikuwa zina form from the Buckingham Palace to stretching 1 kilometer, 2 kilometers away. Sijui ka uliona pia David Beckham alikuwa tu kwa hiyo line ka raia tu. So yeah, she was a really respectable figure in UK's history, na ilikuwa such a loss for them, na niliwaelewa juu huo ndo wamejua their whole life na ametry her best ku keep that monarch alive, juu kuna watu wanataka, wanasema, hakuna haja hii monarch sahii juu wanachukua do wana
Walai.
Manze, times have changed and stuff like
inaweza peleka times have changed, sizo times za sijui. Yeah, so I understood them, but for me haikuni affect.
Do you think Kenya inaweza survive ikiwa na a monarch system?
We.
We, ai, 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 ai. Unless ni Mluya, I don't see any other way.
Tribe aside.
Eh? Si lazima, hiyo ndo approach tunachukua ama
Tribe aside.
Tribe aside.
tuchukue Mmasai. Mi naona hivyo.
Masai tu ndio inaweza weza.
Probably.
Juu, yeah. Anyways, ushai experience tribalism, racism?
Racism.
Wewe umekaa Kenya sana bana.
I need to go.
We need to explore.
Umekaa Kenya, yeah, man, you need to walk, man.
I need to explore.
Kwa budget mu include
Aki.
We will look into it.
Uko na space? Flight yako next ni lini? Acha tutaongea.
Tuongea behind the scenes.
experience.
By the time hii episode imelaunch, ashaishia, imagine.
Unajuaje ka tunaweza make it happen?
Unajuaje, Jeff?
Mi niko na passport.
Si aliniambia kama mnaenda pamoja ni sawa.
Mi niko na passport, sini. Hizo zingine tutawa. Anyway.
Oh yes, hiyo aspect ya racism ni in the UK there are strict laws about racism in the sense that msee anaweza pelekwa jail na afungwe for a very long time. So watu who try ku walk on eggshells, especially ka wajui kuapproach ama wakuambie nini. So unaenda in a place yenye iko na let's say a service industry, so msee anakuserve mwenye is not of your color, so anatry kui overcompensate kukuwa too nice. Hiyo ndio kind of una feel
Mpaka una feel, yeah.
Una feel weird.
Juu naelewa inakuwa because in the sense that mi ni complain that, hey, I've been racially subjected, inakuwa such a conundrum to them. So me in this such a big issue.
Ati inakuwa such a?
Conundrum.
Utagoogle matime, please. Hata mimi nitagoogle.
Ulikuwa unaijua?
Ndio nasema nitagoogle.
Hebu spelia Jeff.
Ka?
Conundrum.
Conundrum.
Oh, conundrum.
Lorraine alikuwa anaijua.
Ah, yeye alisikia tu.
Mi nilienda group of school.
Oh.
Lucky you.
Group of
Leicester. Tusilikuwa classmate wako.
By the way, alikuwa amekaa tu hapo kando. So hiyo ndo nilifeel hiyo wanakuwa too nice to you. Mi kenye nataka tu ni treat me normally venye another person wangekam.
Unaweza treat.
Yeah.
Ulikuwa unaiogopa ukienda?
So yo nikiapproach some service industries ama kitu kama hiyo racism.
Ah, generally tu ukienda huko.
Yeah, nilikuwa naogopa, I can't lie, because I can't expect not to be stared at, because sometimes you go to a place where when you're the only person uko na color na mtu hajaiona tangu azaliwe, anashangaa, "Eh, huyu jamaa."
Okay.
But
Well, like kunaweza kuwa kuna mtu kaa wewe
kuna
True.
hajaiona a black person.
na kuna wengi huko.
Hadi hizi videos zenye watu wana make, like
Hey.
Yeah.
in Africa do you have like nini inaitwaje, access to the internet?
Like,
Hadi uko zile za bro.
Water.
Do you sleep with lions?
Yeah.
Do you sleep with lions?
Imagine. As in hadi niko zile za tunaimbanga Afro music inatoka Africa. Kwani mnasikiza amapiano Africa? Everything is just from here. But anyway.
Yeah, so but I was fortunate enough because Leicester is a very multi-diverse city. It's actually the first city in UK kuwa na majority when you see white. Like the majority of the population are not white people.
People of color.
So wako 49%, but hiyo 50, 51, yeah, wako Indians, wako Pakistani, wako African, people from everywhere.
Ama oh, ni mingi.
So in that case una get kumeet watu wana experience the same thing as wewe, wametoka foreign land, wanakama hapo pia wao wanajaribu tu kujifungulia mamilango.
But no, speaking of which, people from everywhere, yeah?
So I was fortunate enough.
Unajua kuna time mi nakaa chini nasema maybe bibi yangu si wa Kenya. She's not Kenyan. And you've gotten the chance to meet people from everywhere. I mean, Indians, Latinas. You know what I'm saying, man? Guys from Asians, all over the place, manze.
Unatuambia preference zako.
Wewe unaweza kaa chini useme ati juu Kenyan ameapproach ni wangu. Ama juu umefungiwa hapo. Mi naonanga saa zingine bibi yangu ako huko majuu somewhere in Thailand or something.
By the way, speak it, speak it.
Yeah.
Had to be Thailand.
Yeah.
Ebu go explore.
Bro, you can tell us like how is the market there as a youth man, as a
Tushtue, tushtue.
Seme
young man?
As a youth, yeah.
market, how's the dating life?
Japo mademo wa Kenya wanapeana ma L's unnecessary, sijui wanajiona ni nani. Yeah.
Wow. Wewe hutaki kukubali unaweza kuwa the problem.
Huko I see. Huko UK.
Ah, huku. Kwanza udilo uexhaust huku before wamekutoroka huko.
Huko mi si shida. Ai, nimeexhaust bro. Kama nidai mimi nitaenda UK, sasa mnadai nifanye nini? Maybe my wife is Latina, si ndio?
Maybe, by the way. Huwezi jua.
How's the dating scene?
Bro, tell us.
Dating huko kuna hiyo aspect ya I hate to say it, but race lazima icome to play in the sense that una try kusettle na msee who's maybe not of your skin tone.
Okay.
Inafika hiyo time mko advanced stages, mnataka kutake it to the next level, si obviously wanataka kupeleka kwa maparo.
Maparo. Nyi wademu wa Kenya mnapelekanga watu kwa maparo.
Ano.
But hiyo ni later stage, si ati
Ati we ni Mluya, ati we ni shida sasa ati.
So hiyo aspect ya lineage yao imekuwa Caucasian na pia wanaangalia future yao.
Eh.
So maybe upatane na mtu mwenye hiyo si issue kwake, because there's always those voices kwa background wanasema, "Are you sure about this?"
Oh.
Yeah.
Yeah, but I really like how progressive they are getting, in the sense that I saw very many multiracial relationships. Unaona tu watu wanatembea wako na mtoi wao light skin ama hiyo skin.
Jamaa kama Mjaluo kiplani.
Na wewe. Na wewe.
Mimi
Wewe.
Eh, wewe in particular bana.
Asking for a friend.
ewa, mi kitu nilikuwa nimeenda huko ni kusoma.
Wacha bana. Ai.
Najua mama and dad wana watch. Nilienda nilikuwa nimeenda kusoma,
Umeenda masomo bana. Ni sawa, ni sawa.
Utatuambia baadaye.
but behind the scene tutaona.
Is the open PDA real? Ama ni tunaonanga tu kwa movie?
Hey, Lorraine.
Aki.
Lorraine anapenda hii mambo.
See, I want to know.
It's okay. You can work with your person.
By the way,
We will not judge.
Of course.
yeah,
Nani amesema ifanyikangi huku Kenya then anyway.
it's very real in the sense that unaenda, when my parents came to visit me there, niliwapeleka a city called Birmingham.
So it's 1 hour away from Leicester.
Birmingham. Hapo ndo nini wako?
The Peaky Blinders.
Peaky Blinders. Oni venye amevaa swag ya Peaky Blinders nini?
Yeah.
Naona from the hat, from the kofia to the shoes.
Nyinyi mmewatch Peaky Blinders je? Man's from Birmingham.
Imebaki tu siga.
Siga.
Na nini?
Eh,
Ah, hiyo koti.
Hiyo koti yao, by the way.
bro, hadi nipatane na mza tuna rob mtu ama kunaendaje bana?
Kinijo. So hiyo city inakuanga na it's the second biggest city after London. Na unapata people of different cultures, backgrounds. So my parents were really amazed to see as in watu tu. Na hiyo time ilikuwa Valentine, and you can imagine.
Yeah.
So
Ooh.
Ooh, culture shock.
PDA culture shock ilikuwa we, yani watu tu wanaku approach from nowhere, wanaanza kushika.
Eh.
Okay, si kukushika, but with consent that is. But hiyo kupromote hiyo culture, love and stuff. So in that sense, PDA is quite something I got used to. It's very real now. Itakusumbua at first, I say, what? But una get used to it now.
Lorraine, utaadapt in the system, don't worry.
In the
You'll be good.
PDA
yes, bila uoga, by the way.
Yeah, kama umependa mtu umempenda.
Yeah. Umempenda.
So, yeah.
Yeah, show it, show off.
To wrap this up bana, mans has a ticket plan, he has an, you know, akona appointment ya ndege. Maybe the last thing you can ask him bana, unajua, time is money. You said time is money in the UK?
Yeah, time is literally money.
Every second counts.
Every second you could have been earning an extra pound or something.
Well, yeah. Bro, I'm sorry. I'm sorry we've cost you so much, man.
No.
It's okay.
Now I'm on a holiday, so and I'm really glad to
You've made enough.
Niko na swali, nini?
be here.
Ni kweli ukienda huko, like ukiona price before uzoee, unapiga hesabu kwanza kuconvert.
Yeah, and that's something I really got to get used to, in the sense that nilifika hapo, one of my story ni nilienda kununua maji. So there's a difference between pence and pounds.
Okay.
So ukienda kwa duka unaona kitu ni 99p. So in my mind, sijui mi nimetoka huko sijui kitu, nasema ati imagine ni £99.
Umetoka tu Kenya hapa Nairobi.
Aje.
99 times 150. Hiyo ni
Chapa hiyo mao.
hadi ndo nika get used kukunywa tap water ya nyumba. Hata sikuwa najua kaa ni safe, mi nikakunywa tu.
Eh.
Ndo napigia so the family I had wenye walinichukua from Luton, naambia, yani maji huku ni £99. Niambia no.
That's equivalent to how many Kenyan shillings?
No, no.
Ndo wajue tu.
£99 ni times 150, hiyo ni roughly 15, so
Okay, 1 pound is 150 shillings.
Oh.
15,000 huko roughly.
Okay.
So akaniambia 99p inamaanisha 99 pence, yani hizo za kitambo sumni cents. So nikasema, ah. So hiyo kucalculate kitu ati 99 times what itakufanya tu usibuy vitu. Juu nilikuwa
Yeah.
Uli struggle nayo.
najiconstrain, nilistruggle nayo, na unafika nyumbani unaona, hata sina vitu kwa fridge. Hawa sina vitu, so ikabidi tu, unafunga tu macho unasema anyway, chukua tu.
Unanunua tu hiyo maji. Unasema hii do ya maji Jeff angepeleka madem sijui wangapi out.
Yeah. Hiyo ingekuwa wa budget ya the whole month, manze.
Bana, si ndio?
Yeah, but getting used to it inakuwa ina take time. Yeah.
Eh, Lorraine
Okay.
Yeah, that's interesting.
with the vibes.
It's quite interesting.
Mi niko na just a funny question. Ukienda unakwanga umebeba unga ya ugali, sausage, Royco.
Royco, Blue Band.
Eh, manze tunaongea hiyo stuff.
Nilibeba first time juu sikuwa sure na spices za huko, nilibeba maRoyco manini, but kuna African store in the sense unaweza pata vitu zenye zinauzwa Africa in that store. So before you get used to that, nilitake, so nikwambia nilitake like 3 months before I get used to the place. I was just using that stock, but if you're to go there, we tujibebe vitu zako juu utakuwa cult, kwanza
Watu hubeba hadi smoky na matumbo.
Sausage. Kwani sausage zinaonjaje?
smoky.
Zinaonja tu fire.
Perfect food ya huko iko aje?
Pathetic. Hawa wanapendanga beans, wanapenda kwanza Fridays fish and chips. Na fish yao si ka tilapia, fish yao unakuwa unaona kitu inakaa sijui aje manze.
Bana. Hata sijui na ina Lorraine.
Si tamu.
Tuendelee.
Anyway, utabip hapo.
Tuendelee, tuendelee.
So yeah.
Please.
Ni venye tu venye yao pia wanaweza kam Kenya waseme, ai, hii chakula yenyu.
Yeah.
But hiyo ndio kitu sijakuwa adapted to, in the sense that
Culture shock shock.
Bado.
Bado
Hau feel
yeah, nang'ang'ana. Fortunately naishi na two other Kenyans. So we usually, saka sai venye mi niko hapa, nitaenda home na supplies zenye zitatulast.
Beba unga.
Yeah. Na pia hiyo time wanaenda wanabeba supplies. So inaendelea tu hivyo, una keep. But they still Kenyan. Not again.
Well, I think my last question to you, bro. Kenya or the UK? Which one would you settle on at the moment right now? Like, ni wapi unataka kujenga yourself, your family and everything as young as you are, umeachieve so much. So which approach would you like to take in which country?
As of now, I like to venture in the UK and see.
Damn.
Okay, my retirement was always in Kenya because huko siwezi survive na hiyo baridi, manze.
He?
Ukiona watu wanaenda huko ni watu wameenda kutafuta.
Umesema utapata arthritis.
Hizo.
UK.
So hata ukiuliza watu, most of the people I found there ni wameenda tu in the sense that I want to kuhustle, nirudi Kenya ama nirudi to their respective countries, wa settle tu down.
Kuhustle.
But in the long run, I'd like to settle back in Kenya because this is where, yeah, east or west.
No place is as good as home.
Na una advance masomo?
Home is best.
As of now.
Yeah, after the masters, what next, by the way?
What next?
Yeah?
Anaka tu kuongeza.
Bana.
By the way, maybe next time nakuja hapa ka daktari.
We'll address you as doctor.
But yeah, Godspeed. I'm not sure what I'm going to do, but I'm hoping your channel inifungulie in the sense that masters pia mi sikuwa najua kaa naenda kufanya.
Amen.
Ni ile tu kitu ilinifungu, but I will really like to venture and see if it's a possibility and it's a road that I'm willing to take for myself.
All the best, all the best.
Yeah, thank you.
Bro, among the like youngins or my friends, you're the one who's achieved the most education in terms of education.
Oh, thank you.
Like unaenda mbio, unaenda mbio bro, hadi nakwambia ushamaliza masters na bado tuna chase degree.
Jamani.
Asi tusha graduate.
Hauja get over vile uli struggle kugraduate KU.
Mimi Chris tunangoja ya Lorraine hapa kiasi. Eh, mazee.
Mtu ako na karibu PhD, man.
Bana, like so far, so fast.
Tuachie hapo.
Unajua ni pressure pia from background.
Jo.
Sky is the limit.
Yeah, but the sky is the limit in the sense that field nilichagua unahitaji such kind of papers so that you can progress yourself.
Yeah. Okay.
Unajua kuna field zingine ni wewe unajiongelea what you've done, portfolio yako. But in this sense msee hawezi kuapproach ka una hiyo kind of background knowledge, na hiyo background knowledge inapatikana tu kwa books, juu unaona penye wasee waliblunder kitambo ndio uweze tu kujua what to do in that situation. But siwezi sema ni kitu nitapursue hadi nifike. I want to just reach hiyo nifike nimepata hiyo PhD, alafu ndio niende niingie job market vizuri, in the sense that
Daktari, sawa.
Umeiona?
Yeah, mazee.
Umeiforesee?
Yeah.
yeah, but
Amen. Me.
So I tell my friends who've gone abroad, like, mi sitaki kukuwa ule uncle wa Kenya ule. We are going to visit Uncle Jeffrey Aluvisia in his ranch.
ile
No, I'm not going to do that, bana. I also maze ati watoto wake wanakuja wakitweng wangu wako like, what?
You're not going to be that person. Ndo wanawafunza Sheng.
Pardon, what have you said? Ah, no, it can't be like that, bana. So in all honesty, the youth are the ones who are supposed to pay the taxes, which are, it's crazy. It's a tough economy as of now. Na sisi ndo tunafaa ku rebuild your economy rather. Yeah? But at the same time, tunatafuta ways we can avoid the tough life over here.
Yeah, but what people misunderstand is life is tough huko nje pia.
All the same.
All the same. Before establish, yeah, it's at least the systems are working, but utatoil.
It's tougher there. Okay, ukicompare huko na huko.
Na I think hiyo ndio watu waambianangi in the sense that unaenda huko naona tu watu wanapost the lavish lifestyle, but kumbe msee amechapa shifts, bro, amechapa kaa zote.
But zuka zote ba.
So in the sense that naweza encourage watu wenye wameenda huko tu wa call it as it is. It's not as easy. So if you have the ability ama uko na hiyo morale ya kwenda huko, just know It won't be easy in the first stages. Hata kama mimi sai sija figure out na nimeka huko one year and plus, but you learn day by day. Unapata tu mtu ana connect hapa hivi hivi. So yeah, just go with an open mind. Yeah.
At least to all Innit podcast listeners, mkijipata Leicester mko na connection.
The way hata London, mugandia watu London.
Hadi London, wait, let's expand it, yeah.
Yeah.
Yeah, ukijipata London or Leicester in particular, or just
UK.
Ama UK.
UK.
UK in general.
UK.
Innit Podcast has connections over there with Mutesh.
Come on. Come on.
Manze.
Mutesh anadai au majamaa onyesha around manze.
Manze.
Anakwambia nilisikiza Innit Podcast nini nini. Naambia okay, no worry, I'll be your tour guide.
Your tour guide.
Yeah. Otherwise in Kenya, I think I've toured you enough.
Yeah, well, I really appreciate
Sasa
I mean,
it.
juu ya highway. Hiyo peke yake tu.
Achana na wewe. Imagine nilienda out on a Thursday.
Kwani hakuwa anajua Kenya before aende?
Alikuwa anatambua. Unajua na mimi namweka kwa streets bro, namwambia hausikii kitu imehappen hivi.
Ni kweli?
By then nilikuwa nimesahau njia zingine.
Oh, so
Bana.
Yeah.
alikusaidia.
Alinisaidia.
Na Google Maps.
Lakini hakuwa ananisaidia njia za kwenda kwa club, namwambia twende za kanisa.
That is the direction.
Oh, basi hajakusaidia vizuri.
That is the
Hajakusaidia vizuri.
Jeff namuuliza njia ya kufika hapa ni wapi ajui, lakini yeah.
your club?
18.
Ya 18,
Hivi.
Turn left.
Turn left hapo.
Niko tu hapo.
Turn left here. Yeah, please. Umepita, umepita.
Niko tu hapo kwa barabara.
Turn left bana. Turn left. To wrap this up, maybe tuseme pali tunapatikana, especially Mutesh manze, considering this episode itakuwa imelaunch uko Kenya sahi, but by the time imelaunch uko majuu, watu wanakupata wapi? Kuna account yako ya UK ama it's the same as Kenya?
Wow. Nakuanga msee low key, low profile, but before ni seme handle zangu, first ni kuwapea flowers zenyu. Naona hii kitu imegrow sana in the sense that mulianza bila visuals, sai naona na looking forward to these visuals in the sense that kuona Jeff na Lorraine, your friction, but pia some very important topics
Thank you. Thank you.
Yeah.
na naweza equate like in the sense that kila msee akona kitu inafanyika on the side. Ka Chris akona TikTok yake, pia Lorraine akona fashion style yake in their page.
Maze.
Hiyo ndo msee anaweza grow, si ati unakaa unategemea pod. Naweza pia hii podcast space ina grow so much in the UK. Na kuna wasee wenye wanaitwa Sidemen, sijui kama unawajua.
Na watambua.
So how Sidemen
Mnawajua nyinyi?
Ni hao wenye yeah.
KSI, unaweza ona tu kuna hiyo saa hiyo Philly, hiyo anaitangwa Beta Squad.
Kina Philip. Au kuna ingine?
But in the all sense wanakamingi pamoja after they've had their own thing.
Sad things. Yeah.
Na hiyo ndo na appreciate nyi watu that in the side pia mnafanya vitu zenyu. So let me give you a flower as well.
Thank you.
I'm still here.
Thank you, thank you.
And that's what's up bana. Innit Podcast iko in it.
Oh, na pia Caveman amechora hizi vitu hapa.
In his paintings by the hizi paintings za Caveman mzibuy by the way. Mkizibuy tuna change mbio mbio. Things move fast bana.
Manze.
Hati sa starving out here walishe.
Yeah, so.
Hata sijui mbona Kevaa kujishout out hizi ma paintings bana.
Manze na venye ni kali manze.
Ndio sasa.
So, yeah, so.
This is futuristic Masai.
Now they know.
Yeah.
Did you just say futuristic?
Aoni wako kwa hoverboard ama sijui ni nini manze. Wako na helmets, wana had na design.
No, mama, no.
Yeah, bana. It's what's happening. It's what should happen. To wrap this up, follow Innit Podcast on Spotify, TikTok, Instagram.
Yeah.
Niliona tukifanya hivi vitu tu zina pop. Sijui kama mnaona hiyo episode latest. Nilifanya tu hivi shwa.
Ikatokea hapo.
Ikatokea, nikasema wa, kumbe ilikuwa itokee. Chris, unaweza tuambia pale unapatikana?
_Chris Baby on Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, YouTube official Chris Baby.
Yeah. Uko.
Lazima tukue all over.
Yeah.
Hata wewe try. Unajua pengine mpenzi wako utampata Facebook.
By the way, Facebook has never worked like against my favor.
Hebu go back to it.
Instagram though, hey, mnajifeel sana IG.
Hey, Instagram lazima utoil.
Kwani we ni nani wewe? IG, watu wanajifeel sana bana.
Lol.
Yeah, watulie.
That's a loser talking.
Unachukua your L's and you walk away.
We Mkamba wewe.
Sikieni tu vile anaongea, atapata mtu aje.
Unajua anajaribu kupata a reaction, but I'm not giving it to you, sorry. Lorraine_Kioko on all, okay, not on all, Instagram and TikTok. But siko active TikTok, but anyway, and also Twitter.
Uko active Twitter? Mbona jaribu?
That's it for this episode.
Give or take.
Thank you so much for coming through.
Really appreciate it.
Sharing us.
That was very informative.
Yeah, sharing your journey. So mtu mwenye ako na plans za kuenda anajua what to expect, what to do. Yeah.
And we wish you the very best ukienda.
The very best.
Thank you. Also wish you guys all the best in your ventures.
Ukigraduate tuite, maybe tunaweza kuja.
Exactly, si ndio, yeah?
Manze,
Manze.
Yeah.
labda pesa itakuwa imeingia.
Yeah, si ati ni itakuwa
Itakuwa
Takuwa
imeingia.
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 Maybe Innit will be in the
Utuitie. Lakini
Kweli.
UK, you know?
anaka kugraduate.
Kesho.
Hiyo design.
Huyu jamaa graduate mbio sana.
Design anasoma, man. But yeah, send your invite, tuta come through.
That's what's up.
Okay.
Yeah.
Just to wrap it, unapatikana wapi Instagram?
Oh, Instagram. Okay, niko private, but at
Hebu toa hiyo, put yourself public bana.
Evans Gitonga. Niliona with 1G ilichukuliwa, so ziko na mbili. Gitonga iko na G I mbili, I mean. Pia Twitter Evans Gitonga with 2 I's. Siko Facebook, but nasikia ni gold mine.
Ni gold mine.
Tajaribu kufungua.
Gold mine.
Tajaribu kufungua pia huko.
Hey, mi na try. Hey.
Okay. Yeah, those two.
If you have questions, in the UK, you can reach out to Mr.
Yeah. Yeah, to me, I'll be open to answer.
Evans over here.
Yuko open.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you too.
That's it for this episode. Until next time.
Bye.
Safi, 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 safi. Venali alikuwa many minutes.
Wow. Eh? 50?
Hata iko ina feel ka 50.
Wow.
Imagine kwa.